To see how it is.
Waziri Ruto alikuwa mtaani Korogocho kwa mwaliko wa ubalozi wa Israel humu nchini, ambapo Balozi Jacob Keidar wa nchi hiyo alizindua kituo cha watoto walemavu Light Hope Home for the Disabled Children kilichofadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Israel.
Oh God, help disabled children
Msichana Helen aliwagusa nyoyo wageni kwa kuelezea vizingiti wanavyokumbana navyo kama walemavu katika mitaa ya mabanda.
To see another day. Oh God.
Na ghafla tabasamu za Waziri Ruto zikageuka kuwa masikitiko makuu. Balozi huyo wa Israel alisema kuwa serikali ya Israel inatambua vyema changamoto za walemavu na hivyo basi kuichagua siku ya maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo kukizindua kituo hicho.
It is for them. And they are the most, I think, vulnerable people among this society. And they need assistance, not only here, in many other places.
A country and as a people, we know we are judged or the test of our patriotism and the measure of the success of our policies is in how we treat those who are challenged in our midst.
Ni mfano mzuri ulioonyeshwa na serikali ya Israel na kwamba hatua hii inaikumbusha serikali ya Kenya kuimarisha taasisi muhimu zinazowashughulikia walemavu kama vile kulipatia nguvu Baraza la Kitaifa la Walemavu nchini. Frank Otieno, KTN Leo.